Na mtazamaji, na naibu rais Profesa Kithure Kindiki amewahimiza wakaazi wa eneo la Mlima Kenya kuasi siasa za migawanyiko na badala yake kuenzi masuala ya maendeleo. Akiongea katika soko la Kibinguti katika kaunti ya Kirinyaga, akiwa ameandamana na mbunge wa eneo hilo Kithure Kindiki, alitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuangazia zaidi masuala ya maendeleo pasi na kujiingiza katika masuala ambayo hayatawanufaisha wakati wa baadaye.
Mambo ya stima hapa kwetu Ndia constituency. Your Excellency, tutakuwa constituency ya kwanza hapa kwa mlima kuwa tuko connected 100% in the next one budget. Tutakuwa tumemaliza mambo ya stima sisi. Tumebakisha a few pockets na hiyo tutamaliza ukituunga mkono na ukitupatia support yako. Ya pili ni kushukuru kwa sababu kuna projects zina
Sisi tuwe watu wa bidii, wananchi na viongozi tuwe watu wa bidii, na tusiingie katika siasa ya kuharibu mali ama siasa ya kufunga barabara. Hiyo siasa haisaidii. Hata tukiwa na shida ama tukiwa tumekosewa na viongozi, tutafute njia ya kuleta malalamiko yetu, kwa sababu wakati unachoma biashara ya mtu, huyo ni jirani yako. Wale vijana ama wasichana wameandikwa hapa ni vijana wetu, ni watoto wetu. We must have a culture of work and respect for private property. Ndio kwa sababu nilikuwa nimekwazwa kabisa wakati niliona kufunga barabara, kuchoma manyumba. I've never seen that in Central Kenya.